Elie Mpanzu hapa na kuna inaendelea majibizano.
Maifensa wa Yanga wametuona wanachotuambia sisi tunajaa kwamba tunataka
Chupa nitupe kwa Ahmed Ally, lakini pia kwa mchambuzi Hans Raphael. Natumai umeliona.
tumia
Mimi nimeliona ile jambo na nataka niingilie kwa miguu miwili. Ukimchokoza mtu wa Simba, wewe jiandae tu, inakuja timu. Wewe ukimchokoza Ahmed Ally, sasa umemchokoza Lumato.
ambao mimi nauona kwa goli mbili.
Yes. Na ukimchokoza Lumato, umemchokoza Ahmed Ally.
Kwa hiyo nataka kujivalia njuga.
Yule bwana nilikuwa nishamwandalia bomu, nikapigwa simu na wazee. Pia achana naye.
Yaani zote mbili Sababu ndio kuna wachezaji Simba mimi nimeona moja Chama anaweza kula namba moja.
Basi nikaacha. Kwa sababu ukiangalia yule ametoa statement ambayo sio nzuri. Siwezi kusema eti kwamba eti Mpanzu ana furaha, yuko
Selemani Mwalimu anaenda kufikia katikati.
Na mapenzi
Simba, ana mapenzi na timu.
Unaelewa sio? Kikubwa mimi ninachohitaji kusema mashabiki wa Simba tegemee leo tunaenda kupata Valentine Day nzuri leo sana mtu wako upate Valentine Day
Alisema Yanga, ana mapenzi na Yanga. No, hiyo bwana ni unprofessionalism. Ndio mimi bro, mimi watu wajui, mimi ni videographer. Ni mwandishi. Najua kabisa ethics zote nazijua. Yule bwana amekosea, alafu ni mtangazaji amekosea. Kwa hiyo nahisi hapo ndio hivyo kutafuta ulaji. Lakini mimi nilikuwa nishajiandaa kwa Hans Raphael, nilikuwa nishajiandaa kabisa kwenda naye jumla jumla, lakini nimeona mambo kwanza hajakaa kitimu, amekaa kama kimtu na mtu, kwa hiyo nikaachana naye, lakini kwa nishajiandaa.
Bana
Ila sio vizuri kuizungumzia kutoa kitu. Unajua Mpanzu ana mkataba na Simba. Huwezi kumzungumzia nani Mpanzu eti kuna hana furaha, ana mapenzi na kitu fulani. Kwenye hayo mapenzi labda pia alikuwepo na haya mapenzi yanaendelea kuwa na hayo na angalia mapenzi yale. Kwa hiyo ni kosa kuongea vile, amekosea na hapo anaonekana ni mjuaji, hapo hajui kitu chochote.
Bana semaji la mchongo baadaye baada ya mechi natumai tutazungumza mengi.
Hajui. Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi mwenyewe nishacheka hapa, nimetoa message hapa, ulale huko huko.
Ya mwisho dhidi ya Stade Malien.
Mimi kama rais wa chama wilaya mimi nawaomba tu mashabiki wa Simba wasikate tamaa, kauli za watu wachache ambao wanakatisha tamaa.
Nipo na semaji la mchongo hapa, tayari amefika Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia Simba kufunga safari yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ujue kuna
Tunasema ni mwaka 2025
26 huko.
wakikaa wiki moja wanamsifia Magufuli,
ni safari ya Simba ya ligi ya mabingwa.
Safari ya 25.
Bana, mchezo wa mwisho kwa mnyama Simba.
wanamsifia Mo, yaani wanazunguka wanazungua, wanaenda huko wanazunguka mpira huko.
Ilikuwa watu si wengi sana kama ile tulivyozoea kwa mnyama.
Mpira unahitaji uvumilivu.
Leo ukiangalia mashabiki wengi leo ni sikukuu unajua.
Mpira unatakiwa mangapi? Kuna kushinda, kufungwa, furaha na huzuni.
Ni mimi tu nimeamua kujitosa, niache mahusiano, niache ndoa yangu,
Na ukitaka kujua raha ya mpira lazima ufungwe.
Lakini wanakuja wengine, unajua wengine wako mbali, wengine wana familia, wengine penzi jipya wanalo.
Pata ubao naenda ndugu yangu, anaitwa na kinywaji kinaenda niongozieni mashabiki wa Simba wanatamani kuiona Simba ambayo ilikuwa Chama na
Kwa hiyo mambo kama lazima tuangalie. Sasa na ukiangalia sasa hivi muda kama huu ni sasa hivi saa 11. Mechi saa 1. Kwa hiyo bado hakujachanganya saa 12 watu wanakuja.
macho yako yataona kama mimi nimeshika nywele anakumba jicho watu wanaenda tuanzie huyo mwalimu
Mimi nimefika mapema kabisa saa 10 niko hapo. Nimehakikisha kabisa ndugu zangu wanapendeza na hao wavaa nguo zao nzuri safi kabisa. Kwa hiyo wanakuja watu.
wewe kwenye bodi ya mpira
Mimi tu kiburi changu cha kusema mahusiano naweka pembeni, nimekuja mapema kabisa.
manake
Huko nyumbani nimeacha ndoa inafukuta hivi.
tuongelee mpira,
Kaka si Valentine.
Sawa, mchezo kwako unautazamia vipi? Kwa sababu ni mchezo wa mwisho wa Simba, anaenda kucheza na timu ambayo tayari imequalify kuingia robo.
Ernest kwenye mapenzi mbona kama amepoa.
Wana Simba hii mechi waichukulie kama ni sehemu moja ya mapambano. Kwa sababu ndo inakuwa inafanya hata timu inakuwa na muunganiko kidogo.
Robo fainali sio jambo la kustaajabisha kwa Simba
Tofauti na awali. Na sasa ukiangalia hata timu imefika vizuri. Kwa hiyo watu leo wanaona kabisa twende mechi ya leo kuna nini?
robo fainali
No, kwa sababu wanapokuja nipa nguvu timu yako.
ubingwa. Unaelewa malengo ya Yanga yeye kufikia malengo ya Simba, sio Simba mara kwanza kufikia malengo ya kufika robo fainali, lakini baadaye kuona robo fainali karibia kuifika mara nyingi akabadilisha malengo, ikabidi kuchukua kombe, na ndio maana Mo anakuambiaje, mimi naomba Simba ichukue kombe la klabu bingwa, lakini GSM anakuambia mimi nawapa Yanga ubingwa wa ndani.
Haijalishi tunapata au tunakosa. Maana tayari shughuli isha. Na hata mashabiki wajue tu kwamba mwaka huu au mwaka 2025 tushakosea. Tushakosea, lakini hatuja kukosea kwenye mechi nyingine, hatuja kukosea. Lakini hii awamu hii 25
Kwa sababu gani? Kuna magendo wanaopitisha pitisha kuchukua kombe la ndani, unaelewa?
tumeteleza. Kwa hiyo mashabiki hatupaswi kusema kwanza kuikaa kuiachana nayo timu tusiwatie moyo.
Lakini kule sio kwa bahati mbaya na kubwa hii, Yanga akienda robo fainali, mimi niko pale
Tunaona kuna baadhi ya mainfluencer wazee wa saa 12 72.
najua hilo. Yaani mimi Yanga akienda robo fainali niko pale, maana mashabiki wote wanasifia wao mashabiki wa Yanga.
Jamaa chekesha 64. 64 kiatu.
Sijui umeelewa? Yanga ni timu ndogo sana.
Sasa kuna dogo sasa tunakupa masaa 72, akati juzi kaniomba namba.
Kwa sababu wa Simba wanahitaji mimi nakwambia miwili
Bro, namba ni namba niongee na Jeruti bro. Hata bro, tena mbona pale.
Sio vijana vipi?
Unajua mambo bwana yanahitaji uelewa fulani. Unajua hisia.
Mwangu.
Hisia ukichukua hisia au kufanya maamuzi kwenye hisia ni kitu kibaya sana.
Wa kwanza Ateba, mimi
Amuulizie kuhusu Hans Raphael
unaelewa? Wa pili Kibu Denis
Klabu ya Simba ilikuwa na uwezo kufanya jambo lolote wale.
au haihusiani.
wa tatu Jean Charles Ahoua kuona
Jambo lolote. Lakini sasa na
Amuulizie.
hawezi tumepeka kwa mkopo
wao kwa sababu Simba kwa nao na mapenzi na vijana wao.
Naona amekaa kimya sijui, lakini tunapokuwa na hasira tusifanye maamuzi.
Sawa, ukiachana na mchezo huu wa leo, Young Africans kesho yupo nyumbani dhidi ya JS Kabylie. Pengine ni timu ambayo ya Tanzania inaangaliwa kwamba huenda ikafuzu robo finali. Wewe unazungumzia
Timu gani hiyo?
Simba sasa hivi sio Simba ya kubahatisha.
Ndio inafanya
inatazamiwa huenda ikawa timu ya ukombozi wa taifa letu la Tanzania.
ikafuzu. Wewe una uhakika gani kama unaweza kafuzu?
Eh?
Una uhakika gani kama unaweza kafuzu?
Inabidi wafunge tatu JS Kabylie.
Hawezi, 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 hawezi kufuzu. Naona wachezaji wanaingia pale.
Ehe. Stadium.
Hao stadium wanaingia. Mbona basi kama mashabiki? Ah, okay.
Eh.
Sawa.
Mhm.
Yeah.
Wewe uioni nafasi ya Yanga?
Mimi nafasi Yanga sioni. Sioni. Hawezi kufuzu na hawana timu hiyo, hawana quality ya hiyo timu ya kufuzu. Wanajisumbua tu bure Yanga eti kusema kafuzu robo finali, haiwezekani.
Kitu gani ambacho ukiangalia unaona kuna ugumu Yanga?
Sasa hivi Yanga acheze vizuri. Hivyo wewe uone kama Yanga sio wacheze vizuri. Au nyie au mimi na TV yangu ina auto focus.
Ehe.
Yanga sio hawachezi vizuri. Yanga sasa hivi hawana mashambulizi yao, yani wanatumia nguvu kubwa sana. Alafu sasa sisi ukiangalia Libasse wa Loemba wa Kibage wa huyu bwana haja kumalizia na sasa hivi Mpanzu, sema Mpanzu tu hapa alifiwa, watu walikuwa hawajui.
Shaingia.
Lakini timu yetu sasa hivi imekaa vizuri tu kwa kweli.
Eh.
Kwa hiyo ukiangalia wanapocheza Yanga wanapocheza sisi Simba tofauti kabisa. Tofauti. Sisi tunaona kabisa hawa ni yes, hawa bwana alikosea tu.
Sawa.
Lakini hawawezi kufuzu Yanga, hawezi kwenda popote.
Umemtaja.